Yes, karibuni sana katika kipindi chenu cha Business Culture kinachoendeshwa na Mbaraka Mbwambo, mtaalamu na mshauri katika upande wa afya, lakini pia ni kocha wa biashara na maendeleo binafsi ya kifikra. Hii ni session ambayo tutaenda kufanya mabadiliko kidogo ya kisaikolojia katika upande wa fikra zetu kutokana na vile ambavyo tumeweza kuvizoea katika kuvifikiria. Lakini kabla ya kuanza session hii, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa. Popote pale ulipo, amini kuwa upo katika dua zangu, nami usinisahau katika dua zako. Na tunafungua kwa salamu yetu inayosema, mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa.
Mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nakuomba nisaidie.
Asante sana. Hii ni mantra. Hakikisha kila unapokuwa unaamka asubuhi lazima usome dua hii, itakulinda na kukufanya uweze kuwa ni mtu mwenye energy kubwa sana. Bila kupoteza muda, nitafanya review kidogo ya dakika 2 katika kipindi cha jana au kipindi kilichopita ambacho tuliangalia siri za kujua uwezo wako. Tukaangalia katika mambo makubwa manne. Kipengele A ilisema maombi yanayobadilisha uwezo wako. Tukaangalia nini unachojinenea asubuhi, lakini ukiachana na kujinenea tu asubuhi, ni kitu gani unachokifanya kwa ajili ya kusaidia watu wengi zaidi. Hiyo ndio dua itakayobadilisha maombi yako, maombi ambayo yanafanywa kwa kusaidia watu wengine, kuombea watu wengine, kuwatoa watu wengine katika changamoto fulani za kifikra, changamoto za kifedha na changamoto za afya. Lakini pia tukaangalia kipengele B, uvumilivu na maendeleo, ambayo ni persistence and consistency. Inapokuwa unataka kutengeneza kiwango fulani cha fedha, lazima uweze kuwa na uvumilivu na uwe na mwendelezo wa kile ambacho unakifanya. Na kipengele C tukaangalia acha uzembe, toa nyama uzembe kwanza. Katika upande wa afya, changamoto zote tunazoziona za kisukari, changamoto za pressure, changamoto za afya katika mwili, hasa katika upande wa joints na mambo mengine, sababu kubwa asasi yake inatokana na uzito, na uzito unaanza kuona katika upande wa kitambi. Ukianza kuona kitambi, nyama uzembe zinaanza kutoka huku pembeni kwenye mkanda unapofunga au kiuno chako, watch out ndugu yangu, hiyo ni hatari. Manake hapo unaanza kuongeza excess fat ambayo baadaye unaweza ukajikuta ukawa ni mtu sasa unayegharimika na changamoto za afya. Na kipengele D tuangalia kanuni ya kuanza mapema, na hii ilikuwa ni the better use of the law of compounding. Kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuweza kuamini na kutambua uwezo wake wa kuanza mapema. Ikiwa utashindwa kuanza mapema, basi itakuwa ni ngumu sana wewe kuyafikia maendeleo yako. Kuna makosa inabidi uyakosee kwa haraka haraka. Hayo makosa ya haraka haraka yanakusababisha wewe uweze kujitofautisha sasa na watu wengine ambao hawajawahi nini kukosea. Kukosea ni sehemu ya mchezo na kukosea ni sehemu ya kujifunza. Ukikosea haraka unajifunza haraka. Kwa hiyo the better use of the law of compounding, sheria ya kuanza mapema ni kitu cha muhimu sana. Baada ya kuwind up, tunaingia sasa katika kipindi chetu cha leo. Lakini kabla sijaanza katika kipindi chetu cha leo, nataka nikupe msemo mmoja hivi ambao unasema kama utayataka mafanikio pasina kutoa jasho lako, basi jua kabisa ipo siku utayapata majuto kwa kutoa machozi yako. Kama hautapata mafanikio kwa kutoa jasho lako, basi iko siku utayapata majuto kwa kutoa machozi yako. Hii ni pain of regret, maumivu ya mtu kughadhibika kwa sababu ya kushindwa kuchukua hatua ya kufanya jambo fulani katika maisha. Vipo vitu vingi sana vinaendelea, yako mambo mengi sana yanaendelea, lakini wewe ni mtu wa kipekee ambaye unatakiwa uvision mambo yako binafsi. Ujiangalie unataka nini katika maisha yako, lakini sio tu kuangalia. Sasa kipengele cha action, it's only action and reaction that will make you change. Ni action, matukio unayofanya na unayoendelea kuyafanya ndiyo yatakufanya wewe uendelee kubadilika. Kwa hiyo ukiwa hautatoa jasho lako sasa hivi, iko siku utakaa utajuta sana kwa machozi yako, kwa sababu hii ni sheria ya kawaida tu ya majuto ni mjukuu na huja baadaye. Baada ya hapo, tunaanza kipindi chetu cha leo kinasema your core value, mambo ya msingi ambayo wewe unayashika katika maisha yako. Wewe vipaumbele vyako ni vipi katika maisha? Na tafiti zinaonyesha hivi, wanafunzi ambao walikuwa wakipewa taarifa kuwa wanakwenda katika tukio fulani, hasa katika elimu ya primary, walikuwa na hamasa kubwa sana. Ilikuwa mwanafunzi akiambiwa, bwana, kesho tunaenda kwenye sherehe, kesho tuna sherehe, tunaenda sehemu fulani, tunaenda kushangaa labda wanyama zoo, au tunaenda Kwenye majumba ya kihistoria, tunaenda kwenye maktaba, tunaenda kuangalia. Watoto walikuwa hawalali. Hata wewe unakumbuka ulivyokuwa katika umri ule, ilikuwa ukiambiwa kesho tunaenda sehemu fulani, unakumbuka hisia ambayo ulikuwa unaipata. Ulikuwa unachachatika, ulikuwa unachechetuka kwa kutaka kuiona hiyo kesho itakavyokuwa. Na hii ni hamasa ya ndani, self ambition. Self ambition ya mtoto ni kubwa sana. Sasa jiulize, ile hamasa ambayo uliipata katika kile kipindi ulipokuwa unafungua shule na zile nguo zako mpya na ile sketi yako ambayo ina malinda iliyopangwa na mama yako na baba yako na mjomba na babu, na ile kaptura yako ambayo ina upanga mpaka ukiushika unaweza kukutoa damu, na kile kiatu chako kilichopigwa kiwi mpaka kikang'aa kikawa kinaonekana hivi. Hebu niambie, ile hamasa ambayo wewe ulikuwa unayo ya kutaka kuonyesha nguo zako mpya za shule iko wapi sasa hivi? Iko wapi sasa hivi? Utakuja kuona ile hamasa imepotea, yani imepotea kabisa. Kadiri mtu anavyopoteza hamasa yake, kadiri mtu anavyopoteza self ambition, ndivyo mtu huyu anapokuwa ni sawasawa na amekufa. Kwa hiyo ile hamasa unayomuona nayo mtoto ichukue kama mafunzo sasa. Kila unapoamka asubuhi, anza kuwa na hamasa kuiona, je, hii siku yangu leo itakuwaje? Leo nitaongeaje na watu? Leo nitaonana na nani? Leo nitafanya nini? Leo nita vision kitu gani? Leo nita progress kitu gani katika malengo yangu? Where am I going? Hamasa, self ambition. Binadamu na watu wengi unawaona katika maisha ya kidunia ya kawaida wamekufa kabla hawajazikwa. Binadamu unawaona katika maisha ya kidunia wamepotea kabla hawajapotezwa. Vijana sasa hivi wana hamasa zao. Watu wanahangaika kuweka foleni na traffic katika TikTok. Watu wanahangaika kuweka foleni na traffic katika groups mbalimbali huko ambazo zina hamasa yoyote ya maendeleo. Kinachokuja kutokea ni nini? Wanakufa kabla ya siku zao. Ndio wale watu unaona kila unapotaka kuprogress kufanya kitu wao wanakupiga negative. Negative, negative, wana comment ujinga tu, wana comment ujinga tu. Wala usiwaombee dua mbaya. Hao ni watu ambao wamepotea. Katika maombi yako endelea kuwaweka tu. Lakini katika dunia lazima wawepo watu waliopotea na lazima wawepo watu walioongoka, waliofanikiwa. Hayo ndio maisha ya kidunia jinsi yalivyo. Kwa kila mtu anavutia anachokitaka. Wewe hamasa yako iko wapi? Hichi kipindi cha leo kitakukumbusha hii hamasa ambayo ulikuwa unaipata ulipokuwa unaamka asubuhi katika zile siku ambazo ulikuwa umenunuliwa nguo mpya na ukawa unataka kuionyesha shauku hiyo katika shule uliokuwa unakwenda. Kipengele A kinasema hivi, your spiritual value. Ni mambo gani ya msingi ambayo yapo katika imani yako ya kiroho? Ikumbuke tu vipindi hivi vinagusa maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni eneo la kiroho kiimani. Eneo la pili ni katika eneo la masuala ya kifedha. Eneo la tatu ni la maendeleo ya afya, na eneo la nne ni la maendeleo yako ya kifikra, yani mindset shift for success. Kuna namna akili yako inabidi itoke iingie katika akili nyingine ili uweze kuendelea. Ndani ya binadamu kuna akili mbili, kuna wewe alafu kuna yule ambaye yuko ndani yako wewe, conscious and subconscious mind. Lazima uweze kuingia, ufungue mlango wa subconscious, uingie mlango wa conscious, then mule ndani ndio unaweza ukaongea sasa wewe na fikra zako, ukajikusanya, ukajiweka sawa, ukaamua uende wapi kwenye maendeleo. Watu wengi wanashindwa kuufungua mlango wa ndani ambao ni mlango wa conscious, ndio maana unaona wanapata tabu. Kwa kupitia vipindi hivi na kusaidia kujenga saikolojia hii, mindset hii, ili uweze kuyapata mafanikio. Kwa hiyo spiritual values, wewe thamani yako ya kiimani iko upande gani ndugu yangu? Nitakuonyesha maeneo kadhaa ambayo unapaswa sasa kuanza kuyawekeza ili kupandisha uwezo wako wa kiimani katika dini yako, katika roho yako, ili uweze kuwa ni kiumbe aliyetajamalika na mwenye manufaa katika dunia na uwepo wake katika eneo hili. Kumbuka mwanadamu ni zao la neema. Kumbuka mwanadamu ni tunu ya neema. Kumbuka mwanadamu ni kiumbe wa baraka sana. Wewe kuitwa mwanadamu tu, hata kama huna shilingi 100 mfukoni, sema sasa hivi akushukuru Mwenyezi Mungu. Wewe kuitwa mwanadamu hata kama huoni unaelekea wapi katika maisha yako sasa hivi, sema tu na kushukuru Mwenyezi Mungu. Wewe kama binadamu, hata kama hujui kesho yako itakuwaje, sema tu na kushukuru Mwenyezi Mungu. Sehemu ya kwanza ya kuwekeza katika imani yako, nikukumbushe ndugu yangu, ni kuwekeza katika imani yako. Ukishindwa kuwekeza katika imani yako, nini kitakachoweza kukutokea? Utakuwa ni mtu ambaye huna maana ya kuishi. Kuwekeza katika imani ni kushukuru kwanza kwa hali na hatua uliopo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya spiritual value Thamani ya kwenye imani ni kuwekeza katika kushukuru. Hii ndio sehemu ya ngapi? Sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili katika imani ni kujali wenzio. Anza kuwa ni mtu unayejali wenzio. Baada ya kushukuru, anza kuwa ni mtu unayejali wenzio. Lakini hapa nikufundishe tu, usijali ukapitiliza. Don't be a boring giver. Usiwe ni mtu unayetoa msaada mpaka ukaboa. Wako watu wanaboa, ukiwapa sana support wanakuvunja sana. Kwa hiyo usiwe ni boring giver, kuwa ni mtu unayesaidia kwa kuhitaji tu msaada ambao unauona huu mimi nastahiki kuufanya, usizidishe hapo. Kipengele namba 3 katika spiritual value kinasema kuwa ni mtu unayetoa sadaka. Anza kutoa sadaka katika imani yako. Wapi unakwenda kutoa sadaka, sehemu gani unaenda kutoa sadaka na vitu kama hivyo. Hii itakusaidia kuweza kuwa ni mtu ambaye unaweza ukayafanya maendeleo yako makubwa sana katika wakati unaokuja. Na kipengele namba 3 baada ya hapo kinasema hivi, kipengele namba 4 kinasema hivi, anza kuwa ni mtu unayefanya ibada. Kuna maombi unaotakiwa uanze kuyafanya, kuna ibada unazotakiwa uanze kuzifanya ambazo zilikuwa si za kawaida. Tunaposema spiritual value, vipaumbele vyako vya kiimani, maana yake kuna vitu ulikuwa umeviweka nyuma, sasa inabidi uanze kuvileta wapi? Mbele. Tunaelewana jamani? Ndio maana hii topic ya leo, maana yake ni vipaumbele. Kuna vitu ulikuwa unaviweka vipo katika list sawa, lakini viko nyuma. Inabidi sasa uvitoe huku nyuma uvilete mbele ili viwe ni vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo anza kufanya ibada. Kama ulikuwa huonekani msikitini, ulikuwa huonekani kanisani, ndugu yangu, ulikuwa huonekani sehemu za maombi, anza kuonekana. I'm telling you, mafanikio yote unayoona katika dunia, kama hautakuwa ni mtu unayefanya ibada, hayo mafanikio yako ni upumbavu, hayana maana yoyote, kwa sababu mwisho wa yote tunaenda kupembuliwa katika imani yetu na Mungu. Kwa hiyo wewe kwanza, imani yako ikoje na Mungu? Hii ni sehemu ya mafanikio makubwa zaidi, na ndio maana katika engo hizi nne tunazogusa, imani ndio sehemu ya kwanza. Imani yako ikiwa nzuri, pesa inakaa. Imani yako ikiwa mbaya, pesa haikai. Kuna watu wengi tumeona wanaghadhibika sasa hivi kupata maendeleo kwa sababu tu imani yao haipo ya Mungu. Kwa hiyo pesa inaingia inapita. Wana mapesa mengi lakini hayana baraka. Kwa hiyo ziko vitu zinatakiwa uvizingatie, ambapo ya kwanza ni hii spiritual wellness yako, afya yako ya kiroho. Na sehemu ya mwisho ni mtu kuwa na unyenyekevu, kujishusha. Hii tunaita tasawuf, kujishusha. Yaani hata kama umekaa sehemu kuna vijana ambao wapo, kuna watu ambao wapo umewazidi, lakini kuwa ni mtu ambaye unajishusha zaidi. Kuwa ni mtu ambaye una uwezo uka connect na watu wengi zaidi kwa urahisi. Kadiri utakavyojishusha katika upole na utulivu, utajikuta watu wengi wana uwezo wa kukaa karibu na wewe, kwa sababu unakuwa ni mtu unayekaribika, ni mtu unayeweza kusogeleka. Baada ya kusema hayo, tunaingia sasa katika kipengele B, ambacho kipengele B kinasema hivi: are you a risk taker? Na hapa ni katika upande wa masuala ya kifedha, financial growth. Wewe ni mtu unayechukua hatari. Unaijua hatari kwanza? Katika investment kuna vipengele vitatu vinasema hivi: moderate risk, moderate return, low risk, low return, high risk, high return. Kuwekeza kwa wastani kunapata pesa wastani, kuwekeza kwa chini unapata pesa ya chini, kuwekeza kwa juu kwa hatari unapata pesa ya hatari. Wewe ni mtu unayeweza kubeba hatari? Hapa tutaangalia what is your big money in number. Wewe unategemea kupata shilingi ngapi katika maisha yako, ambayo hiyo ni namba kubwa sana ya pesa. Na hichi kipengele ningependa kila mtu popote pale alipo achangie, aseme tu shilingi ngapi anataka yeye kuipata. Tunaanza na Lea. Leo nataka upate shilingi ngapi kwenye maisha yako? Namba, taja tu namba, usiongee. Namba tu sema. Shilingi ngapi unataka wewe uipate mpaka mwisho wa maisha yako kabla hujaondoka katika historia yako, unataka upate shilingi ngapi? Josh pale, shilingi ngapi unataka upate? Ayubu, shilingi ngapi unataka upate?
Bilioni plus.
Ngapi? Taja namba kamili, ngapi?
500 kuendelea.
Bado hujataja namba. Umesema 500 kuendelea, namba ngapi?
Ah, namba
Ah, 500.
ah,
500. Ehe, Josh pale 700.
700, mia saba.
Safi. Ehe. Nani pale? Mwamba nani kaika short name ya BLM pale. Alafu kuna Noeli, kuna Ana.
Nine figures.
Ngapi?
Figa tisa.
Sema shilingi ngapi? Figa figa, tunafiga hadi namba nane baba, zinaua watu saizi huku mtaani. Shilingi shilingi ngapi?
Sema kwamba billions of billions, billions,
Eh? Eh? Haya, bilioni ngapi?
bilioni.
Haya, Noeli pale
Ah, kiongozi, bilioni 100,000 kiongozi.
ni ngapi?
Bilioni 100,000, 100,000 plus.
Bilioni 100,000.
Yeah.
Hiyo pesa ya Kitanzania ya Kijerumani?
Ah, in dollar, dollar.
Taja hela ya Kitanzania, dola wewe una wewe, taja hela ya Kitanzania shilingi ngapi?
Ah, sawa, bilioni 1,000.
Bilioni 1,000, maanake trilioni 1.
Yeah. Yeah.
Haya, ana Polinari pale shilingi ngapi unataka upate wewe katika dunia hii? Yani hiyo hela wewe, yani hiyo mwisho, yani mimi bwana hapo. Mm.
Mm. Nahitaji tu niwe na hela nyingi, kwa hiyo kama bilioni, niwe tu bilionea, hata bilioni hata moja,
Haya, sawa. Mesha kipale.
bilioni ya hata moja.
Haya, sawa.
Samahani coach, mimi nina swali kidogo kabla sijaendelea.
Ndio.
Oh, Tukisema matamanio ya maisha inakuwa ni namba kubwa sana, maana hakuna tajiri anayeridhika na mafanikio,
Mm. Mm.
si ndio?
Ndio.
Hata hao matajiri wakubwa wenyewe hawajaridhika na mafanikio. Kwa hiyo tukisema in a lifetime, kwa kipindi cha maisha, mtu atataja tu kwa uelewa huo, lakini hata akifikia kile kiwango atahitaji kwenda mbele zaidi.
Ndio.
So labda ungesema kwa short term, kwa mwaka, kwa miaka 2 unahitaji kiasi gani ndani ya hiyo miaka?
Sawa. Yaani hiyo mpaka wewe unakufa, yani mpaka kabla Israeli haijaja kukung'oa ndo anakuuliza shilingi ngapi ulikuwa unataka kabla hujafa. Ndio hiyo naitaka mimi. Na ambayo ndio hizi namba mlizozitaja.
Sasa kwa hiyo tutakuwa tunaweka tu kwa assumption, lakini hata tukifikia hivyo viwango mtu atakuwa tena anahitaji kwenda mbele zaidi, kwa sababu mafanikio huridhiki nayo. Ndio maana inawapa watu changamoto ya kujua ni namba ipi kubwa wanaohitaji.
Sawa. Sawa, haina neno. Muhimu namba ipatikane kwa sababu huko huko mbele hatuwezi jua kama dakika 15 mbele au 20 tutakuwa hai. Kwa hiyo ile namba kubwa ile lazima tuwe nayo. Unaona eh?
Sawa, sawa, sawa.
Haya. Mesha kipale shilingi ngapi unataka upate? Haya. Hili swali nimelileta hapa makusudi sana. Kwa nini? Hii itaweza kujua kuweka wewe kiwango chako cha hatari unayoweza kuibeba. Risk unaweza kuibeba. Unajua risk, hatari unaweza kuibeba. Hauwezi kujua kiwango cha hatari unachoweza kukibeba kama hauwezi kujua kiwango cha pesa unachotaka kukimiliki kwenye dunia kabla hujafa. Na ndio maana watu ambao hawana namba walizoziweka katika vichwa vyao hawana hatari, hawana riski. Riski vipi? Kuacha kulala. Riski vipi? Kupush kuliko uwezo wako wa kawaida. Riski vipi? Kulazimisha mambo ambayo hajawahi kuyafanya. Riski ni vipi? Kujaribisha vitu ambavyo hujawahi kuvifanya. Riski ni vipi? Kufungua akili yako kujifunza. Riski ni vipi? Kukubali kusogea. Kwa hiyo utakuja kuona watu wengi hawana level ya risk taking, na level ya risk taking uhatari wake upo zaidi katika kiwango cha pesa unachotaka ukipate kabla hujaingia katika kaburi lako. Hicho ndio kiwango kitakachokufanya wewe uweze kuwa na risk taker, uweze kuwa ni mtu unayeweza kuamua kufanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuvifanya. Kwa hiyo hiyo ni sehemu muhimu sana unayopaswa kuizingatia. Kipengele C, how hard can you work? Hapa ni katika upande wa afya. Wewe unaweza ukafanya kazi masaa mangapi? How hard? Unaweza ukajituma, yani ukajitumaje yani? Na hapa ndani ni how is your IPA looks like. IPA maana yake ni nini? Income producing activities ni shughuli ambazo hizo zikifanyika zinakufanya wewe uingize kipato. Income producing activities. Moja ya income producing activities ni training kama hizi. Binadamu yoyote anapaswa kuendelea katika learning session throughout lifetime. Katika kila siku ya maisha yake anatakiwa aendelee kujifunza. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba income producing activities mojawapo ambayo ni nguzo, shughuli ya msingi unayopaswa kuifanya kukuingizia pesa ni kujifunza. Sasa wengi hawajifunzi, na inabidi ujifunze mafunzo tofauti katika levels tofauti kulingana na jinsi utakavyotaka shape ya ubongo wako iweze kukaa. Ubongo unatengenezwa shape ya kifikra. Kuna watu wana ubongo boxi, kuna watu wana ubongo duara, kuna watu wana ubongo nyota, kuna watu wana ubongo pengo, kuna hivyo. Kuna tofauti ya shape za ubongo kila mtu anazo kutokana na nini? Kutokana na ubongo wake anaingiza kitu gani katika maarifa. Kwa hiyo IPA, income producing activities, one of the core income producing activities is studying, ni kujifunza. Kipengele D, how is your mental toughness? Wewe ugumu wako ukoje? Na hii ni katika upande wa psychologically and physically. Upande wako wa ugumu wa kifikra ukoje? Wewe how tough are you? Na upande wako wa kimwili how hard are you? Wewe una uwezo kufanya masaa mangapi kazi? Wewe una uwezo kwa mfano, wewe una uwezo kuongea na watu wangapi kwa siku kwa ajili ya kuhamasisha kutokana na kile unachokifanya? Wewe una uwezo wa kuongea na watu wangapi kwa siku kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba una shughuli fulani unayofanya inayoingiza kipato? Wewe una uwezo wa kufanya nini kwa siku, kwa muda gani kwa siku, au idadi ya watu wangapi kwa siku? How hard and tough can you work? Lakini how is your mental toughness? Na hapa tutaangalia how do you take other wins? Wewe unachukuliaje wenzako unapokuwa umefanikiwa? Mtu amefanikiwa yuko pembeni yako pale, mpo katika kadhia moja, pengine mmetoka kusoma wote, yeye kapanda kanunua gari, kafanya hivi kafanya hivi, kapata maendeleo fulani. Wewe unajisikiaje? How do you feel to others success? Wewe unajisikiaje? Hii inapima uwezo wako wa kuabsorb katika fikra, mental, ile psychology toughness yako. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unatabasamu alafu unasema Mungu mbariki zaidi kama utakavyonibariki mimi. Hii inaondoa envy, inaondoa kijicho. Usikishindwa kuwa na hii hali ya kuweza kumudu nafsi yako katika upande wa saikolojia ya ushindi kwa mtu mwingine, utakuwa ni mtu ambaye uko very defeated. Ndio wale watu wanakuwa wana makasiriko muda wote, na hii itakutengenezea utakuwa ni mtu ambaye unashindwa kuendelea. Lazimisha, ni ngumu, ilazimishe nafsi yako kufurahia mafanikio ya wengine kwa kusema hivi: na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia mafanikio kama mimi utakavyonijalia. Hivyo hii inakujalia sasa wewe unakuwa ni mtu ambaye umejipokesha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaona hapa nitaleta mafanikio yangu kwa wakati wa baadaye. Lakini kipengele namba 2 katika hii how tough are you ni how do you celebrate your wins. Wewe unasherekeaje ushindi wako? Hivi ukipataga mafanikio unayoyataka katika vile vitu vya siku unavyovifanya, labda umepata sales au umepata event, umealikwa ukafanya presentation, au umeitwa sehemu fulani kwenda kufanya jambo fulani, kuna pesa umeipata. Yani all in all kwamba kuna mafanikio, kuna kaela kameingia, wewe unasherekeaje? Kuanzia leo sehemu ya 10 ya ile pesa utakayokuwa unaipata. Kwa mfano umepata shilingi 10,000, sehemu ya 10 ya ile 10,000 uliyoipata, asilimia 10 yake shilingi 1,000 itoe sadaka. Hii itakusababisha uweze kuwa ni mtu ambaye unawekeza katika imani yako. Kwa hiyo namna ya kusherehekea mafanikio, sehemu ya kwanza, toa kwanza sadaka ya Mwenyezi Mungu. Anza kuwekeza katika sehemu ambazo hujawahi kuziwekeza. Kwa mfano nikuulize swali leo. Hivi wewe tokea umepata fahamu baada ya kupeleka watu katika maeneo labda ya maziko au sehemu ambazo watu walipata changamoto za msiba au nini, hivi ushawahi kuhudhuria katika maeneo hayo ya makaburi kuangalia yanaendeleaje? Labda yule rafiki yako uliyemzika, yule mjomba wako, yule shangazi yako, ulishawahi kutembelea pale makaburini? Ushawahi kujua pana hali gani? Na unapoenda pale sasa, usiangalie tu lile kaburi la shangazi yako au baba yako au anti yako au baba mdogo au nani, angalia na makaburi mengine. Kwa hiyo kuwa ni mtu sasa ambaye unaanza kuwa ni faida kwa sadaka ya Mwenyezi Mungu, na sehemu kubwa zenye sadaka ni hizo, watu wamezisahau. Kwa hiyo anza sasa kuangalia vitu ambavyo hujawahi kuviangalia katika fikra yako katika sadaka, sio vile vya juu juu, mtu hawa wanapita mtaani wanaigiza igiza hawa mtihani. Nenda sehemu ambazo zile ni kweli, kama ni sadaka, sehemu ya sadaka kweli, hapa hii inatoka kwenye kituo cha watoto yatima nini, kule ndipo sadaka yako itakapokuwa ina nguvu zaidi. Sawa eh? Lakini kipengele namba 3 katika upande huu huu, how tough are you, what wins means in your arena. Wewe ushindi una maana gani katika ulingo wako wewe? Ulingo wako wewe, ushindi una maana gani? What is the win in your arena? Kila mtu ana ulingo wake hapa. Wewe ulingo wako, ushindi wako maana yake nini? Ulingo wa fikra zako. Eh? Kila mtu ana ulingo wake ambao ni fikra zake. Fikra zako wewe, huo ulingo wake ndani. Fikra zako wewe zinasema nini ukishinda? Maana yake nini kushinda kwako? Inabidi ujitafute, ujijue. Kwa Kwamba kwako wewe kushinda kuna maana gani, bila kujua katika hiyo arena winning maana yake ni nini. I say utakuwa unapigana vita za watu wengine nyingi sana ambazo huzijui. You have to come up with the grip truth of the reality. Inabidi uje na ukweli wa kuyashika mambo ambayo unayaona. Kwa nini? Usipofanya hivyo utashindwa kuelewa ushindi una maana gani katika maisha yako, na hii itakugharimu sana katika wakati huu unaokuja. Utashindwa kuelewa wapi unaelekea. Na baada ya hapo tunafunga kwa story inayosema hivi: if you fail fast, you can correct fast and run faster than ever. Success is adversity. Kama utakosea haraka na utakosea mapema, unaweza ukarekebisha makosa yako kwa haraka. Baada ya kuangalia vipengele hivi, your spiritual value, your risk taking, how hard can you and how tough are you in mentally and physically. Hii itakusaidia. Kwa hiyo anza kuwa ni mtu ambaye unakosea haraka na kurekebisha makosa yako ili uweze kwenda mbali zaidi. Success is adversity. Mafanikio ni kinyume cha kufeli. And also success in adversity. Fanikiwa katika matatizo na jua kuwa kufanikiwa ni matatizo. Kwa hiyo lazima ujue adversity, ujue mambo ya msingi ambayo yanaweza kukufanya ukashindwa kufanikiwa ili uweze kuyatengeneza mafanikio. Baada ya kusema hayo, na hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional international networker, business and wellness coach, na rekodi hii ya kipindi hiki kitapatikana katika YouTube channel yangu ambayo ni Mbaraka_Mbwambo ili uweze kupitia. Ikiwa una swali au una mchango wowote, unaweza kunicheki kupitia namba zangu ambazo ni 0695 61 87 84. Nitakusaidia na kukupa mwongozo katika hilo. Bila kusahau kipindi kitakachofuata katika siku ya kesho kinaitwa hivi: Auto Suggestion Your Future Elements. Automatically namna gani ya kuweza kukabiliana na mambo yanayoendelea katika maisha, alafu ukaweza kuishi katika upande wa maisha yanayokuja. Na hii kitaalamu inaitwa lifetime through timeline, kuyaona maisha ya wakati unaokuja kabla hujafika kuingia katika wakati huo. Hili somo ni muhimu sana, usipange kulikosa. Ikiwa una rafiki, ndugu ambaye unaona anastahiki kujifunza hii saikolojia, business culture, tamaduni za biashara na saikolojia ya kimafanikio, mkaribishe, mtumie link aweze kujiunga katika grupu yetu ili tuendelee katika mafanikio tunayotaka katika wakati huu na katika wakati unaokuja. Nikushukuru sana kwa kuingia katika session hii, niombee nami nitakubeba katika maombi yangu. Mungu akubariki sana, asante sana. See you there champions. Kesho kama kawaida.